Hapa nje basi mpenzi, naomba nifungulie mlango. Au nioni? Mlango uko wazi? Haya basi ngoja niingie. Haya. Oh, unioni vipi? Ah, geuka nyuma. Unioni nimeshika ua jekundu ili unioni? Acha ujinga basi baby. Angalia, angalia vizuri tu, angalia. Utaona nimekubebea zawadi za kutosha. Afu ndo unalalaje hivyo wewe? Hivyo ndo umelalaje? Eh? Nikate simu wangu, nikata simu usome. Acha ujinga. Masomo yapo na mapenzi yapo. Alafu juu mapenzi ndo aliyoanza kuliko yale masomo yenyewe. Anakupenda. Yaani wewe jiamini, umesikia? Huwa kuna muda nikipita nikiona wanawake naona kama wanaume wenzangu. Hivi wewe umenipa nini wewe? Eh? We niamini, uko peke yako. Na nani anakudanganya? Wamekwambia eti ndo mwanamke shuleni? Mwalimu? Waongo bwana. Mialimu yenyewe mibaya. Hamna hata mwalimu mzuri wa kusema kukute wewe. Yote asura mbaya hapo kwao hawana hela. Sasa mtamani wa ili iweje? Kwako nimefika, nimetua nanga, nimekufa, nimeoza. Nikuimbie nyimbo gani? Chagua sasa hivi. Unaipendaga eh? Ah, mbona wanitazama kisha wanza kulia, kama nimekukosea naomba unisamehe. Ana unapenda? Amna, niko na rafiki zangu, niwape simu ongee na nani huu nani kaniachia simu yake hapa na hangaika.
Oa, vishwari, mko wapi nye? Yule madam anapita hapo chapu, wanangu, msiangushe sasa. Haina noma, haina noma, nakuja. Kavaa suruali ya kijani kaka. Tulia, tulia, acha kelele, acha kelele, acha kelele. Tulia, acha kelele, nitakuumiza, nitakuua.
Wewe nyinyi wewe unafanya nini? Mwachie mama. Mwachie. Wewe unamkaba madamu wangu. Leo umeyakanyaga. Kama umezoea kukaba wajinga wajinga, leo umeyakanyaga na sidhani kama nitakusamehe. Umetokea wapi? Mbona sura yako ni ngeni? Sura yako mbona ni ngeni katika macho yangu wewe? Unamkaba madamu. Madamu nisikilize. Hawa wajinga wajinga usiwaogope, wachumba tu. Ndiyo, unaniangalia usoni, unafikiri mimi naweza nikakuogopa? Takufinyanga finyanga mpaka ukawahadisia wajinga wenzio. Unakaba mpaka walimu. Hawaheshimu elimu eti. Hujasoma wewe na kizazi chako inaonekana wewe. Eh? Naongea na wewe unaniangalia usoni. Unajua sisi uhuni tumejifunzia wapi? Au unafikiri sisi ni wara chips kama wewe? Eh? Raini hivyo.
Unamfahamu Mama Kijicho? Nakuuliza, unamfahamu Mama Kijicho? Hicho kichwa mbona kiko hivyo? Eh? Wewe. Kuja kufanyia nini? Usiniangalie usoni, nitakunyonga sasa hivi. Mimi mtu mbaya. Eh? Sasa kwa kuwa una jicho la huruma hivi, nimekuonea huruma, nimekusamehe. Moyo huu unasikia? Siku nyingine ukirudia kunikaba huu, ujue umeisha. Hayapotea, ondoka. Madam, siku nyingine hata ikiwa usiku wa manane, saa 6 mchana, saa 7, usiwe na wasiwasi. Pita hii njia kama ni kwako. Mtu yoyote akikuconfuse, please. Anytime about you last, call me. Sawa? Umeona sasa? Nisikilize basi. Unataka kuondoka unaenda wapi? Eh? Hivi unataka kuondoka unaenda wapi? Ushasaidia. Haya, mnapowasaidia wale wanaojua darasani hivyo. Wanakusaidia nini? Hapa wangekusaidia muda wote tu, walinzi walinzi, mlinzi kakusaidia. Haya, umeona umuhimu wangu? Ah, umeona? Au unaendelea na malingo yako? Umeona umuhimu wangu? Hawa vijana mimi na wamudu, ni watoto wadogo sana kwangu. Hawajakuibia kitu. Hebu kagua vitu vyako vizuri.
Wamechukua simu yangu.
Eh?
Wamechukua simu yangu.
Chukua simu? Sasa kwanza mbona hukusema kitu? Bado yuko hapa mbele yangu, ni mnyonge mbele ya macho yako wewe. Ya aina gani?
iPhone.
iPhone. iPhone. iPhone. Wanataka ubaya, nakuja. Nisubiri hapa au na rudi. Hebu rudi darasani. Nakuja.
Watoto
Oya kisaraba.
Waje babu.
Shwari.
Baridi mwana tukinda faster mwana.
Baridi basi majita. Nampa nani kiongozi?
Oya, dharau hivi vipi babu, mbona hata kama hivi huyo?
Hii? Hiyo miwili ndo nini sasa?
Hapo sielewi. Oya bwana zingua babu.
Yaani 3000 nitawapa baadaye.
Ah, sio kweli wewe, kazi ngumu.
Tawapa kweli tena
hapo ili hapa hivi. Sasa tushamaliza kazi. Ha. Sio michongo hiyo, michongo gani?
Yaani mwanangu ulikuwa unachukulia mimi naona raha kukaa nyuma ya mtoto mzuri nini au sio? Wewe sikiliza. Hii ni kazi kama kazi nyingine mwanetu. Hiyo michezo una mambo kiji. Tulia sawa wewe. Hebu toa hela hiyo wewe.
Yaani ngoja alafu mnaomba mnanipiga kweli kwenye vitu ambavyo tumepanga tu kimchezo mchezo. Sasa mnaleta alafu mnanipiga. Nyie pigeni hivyo hivyo mwili wangu mwenyewe mimi ndo naujua.
Kwanza dharau unaleta. Wewe hela gani hiyo babu? Mbona kama hivyo?
Hebu kwala kwanza hiyo. Lete kwanza. Sikiliza mwanetu.
Tulia kwanza, shilingi ngapi? Tulia,
Huyu katoa miwili. Mimi naonekana najua. Nisikize mimi. Mwache. Huyu akitaka kunengeneka, mimi ndo najua pa kumpata.
Unamaliza?
Mimi namaliza.
Baridi tambo ile hapa.
Baridi.
Oya.
Wewe nitakuta wapi?
Ondoke mwanangu.
Nitakuta wapi?
Utukute wapi ofisini kwetu kwa juu au? Oya, kumbuka umekinda miwili hapa.
Oya, akizingua mimi nadili na wewe mwanangu.
Una uhakika na unachosema madam?
Mkuu, nina uhakika na ninachokiongea kwa sababu nimemwona Steven kwa macho yangu na kwa masikio yangu mawili nimemsikia. Alivyokuwa anayaongea yote hayo nimemsikia.
Sasa huyu Steven.
Wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Hii simu naijua mwalimu. Wewe sio hii?
Ndio hiyo, ndio naomba.
Hii simu imetaka kuniua. Alimanusura ni wake uhai. Lakini kutokana na nguvu na kukariri mafunzo nimeweza kuwatoroka wale vijana na nimewanyang'anya simu na makofi mengi sana wamekula. Watanikumbuka. Wewe sijui unapitaga njia gani, lakini mkuu usihofu.
Mwishoni nitawaachia namba yangu. Mkipatwa na tatizo lolote nisitueni. Sawa? Nyinyi ni walimu mnatufundisha hapa shuleni na sisi ni walimu huko mtaani. Kwa hiyo wote ni walimu. Mimi nadhani kama tungeheshimiana. Yaani tu badala ya mtu sometimes viboko hatukatazi. Mtu unaweza ukampiga au tukashauriana. Yaani hebu tusinyanyasane kwa sababu wote vyeo tunavyo. Mimi nawapa elimu dunia, nyinyi mnanipa elimu ya darasani. Simu ilikuwa imeondoka hivi. Ungekuwa upatikani mpaka unakufa. Watu wanaonga siku hizi kwamba aongwe simu hii. Soma namba. Hebu angalia alivyokuwa hana shukrani. Hata kusema asante, hata tone haonyeshi.
Hivi Steven, unajua kilichokuleta shuleni?
Na
Nakuuliza, unajua kilichokuleta shule?
sinakuja kusoma nasoma nafundishwa na nyie, lakini nasomea na vitu vingine.
Hivi Steven, tukufanye nini? Kama kukuchapa tumeshakuchapa, kama kukuadhibu tumekuadhibu kwa aina nyingi, tukufanye nini? Tukupige na nini? Au tukuadhibuje? Hebu nichagulie labda adhabu ambayo tunaweza tukakupa wewe ukawa mwanafunzi mwenye adabu. Steven, hii elimu ni kwa ajili ya kwako wewe. Umetoka nyumbani kwenu, wazazi wako wamekushonea uniform, wanajua mwanafunzi wetu anaenda kupata elimu. Begi kubwa limejaa madaftari, lakini matukio unayoyafanya ni tofauti. Steven, sisi wenzenu tumeshasoma, tuko hapa kwa ajili ya kuwapa elimu nyinyi, tumeshafanikiwa. Mimi hapa nilipo nalipwa mshahara, si unanielewa? Sasa wewe ndo tunakupambania na wewe uwe na maisha bora, lakini matukio unayoyafanya hadi huruma, mara utongoze, Tena si wanafunzi wenzio tu, unatongoza mpaka walimu. Wewe utawaweza? Haya, tukikuruhusu tongoza wanafunzi wote utawamaliza? Unamwahidi sio mwalimu nitakupa nini? Haya, leo sijui simu sijui imefanyaje fanyaje. Steven jamani, sisi tukikuacha itakuwaje? Wazazi wako sisi wametuamini. Wameona kabisa tunaweza tukakupa elimu. Sasa usituchanganye.
Kama siaminiki. Kweli ndo maana watu wanasema tenda wema uende zako. Leo ndo naelewa binadamu hawana shukrani. Ati nitende wema ningoje shukrani kama hivi? Ah, hii ya mwisho. Bora ningeiacha hii simu majambazi wakaondoka nayo akakoma, kuliko kunitusi kama hivyo. Yaani sijapendezwa nalo hilo. Umeshindwa kusema asante, mmekuja kama kawaida yenu mnanilaumu. Yaani hebu naomba nimalize tu niondoke. Wewe simu yako hii hapa. Andika namba yako ya simu. Tutatafutana ili mradi tu yani niwe nakuja kushughulikia kama kuna majambazi au kama kuna nini, utakapoangalia mwenyewe tutajua tufanyeje. Ah, binadamu isee.
Hivi Steven, unadhani mimi ni mtoto mdogo kiasi hicho? Eh? Kitu ambacho ukijui mimi nimeona jua kabla yako Steven, sijui unanielewa? Steven, nimekushuhudia kwa macho yangu kwenye ule mjumba mbovu ulioko pale karibu na uwanja wa mpira ule. Uko na wenzio tena nimekuona na pesa unawapatia. Ina maana wewe unafahamiana na wale vibaka wale vijana wawili walionikaba kule. Unafahamiana nao. Na inavyoonekana ni kwamba mlikuwa mmepanga deal. Eh? Steven, nakusingizia wewe? Nakuuliza, sikufahamu au nimekufananisha?
Binadamu hawana shukrani.